Niwashukuru sana watu wa Kiambu. Nilisema ile safari tulianza 2013, tulianza na nyinyi watu wa Kiambu, na nilisema hiyo safari tutamalizia hapa, ndio tuanze ingine pamoja na nyinyi hapa hapa. Jameni, ndugu zetu watu wa Kiambu, Si tulianza hii safari na nyinyi, tukatengeneza serikali ya Kenya 2013, si tukatengeneza serikali ya Kenya 2017, si tumejenga reli, barabara, stima, TTI na mambo mengine mengi.
Sasa nani ataitoa?
Ni kweli ama si kweli? Jameni, ndugu zetu watu wa Kiambu, nyinyi mnajua awamu ya hiyo serikali inaisha Jumanne, na Jumanne tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine. Jameni, watu wa Kiambu, teremsheni hii mabango yenu. Mabango tuweke chini kidogo, tuweke chini mabango kidogo. Nyinyi mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine, na nimekuja hapa watu wa Kiambu kuomba baraka yenu na kuomba usaidizi wenu na kuomba kura yenu, ndio tutengeneze hiyo serikali tarehe 2, tarehe 9 mwezi wa 8, Jumanne ijayo. Na tumekubaliana, si mnajua ile kazi tulifanya? Asanteni sana ndugu zangu, watu wa Kiambu, nimekuja hapa kuwashukuru sana kwa sababu ni ile maombi mumetuombea, ni usaidizi wenu, ushirika wenu na